Karibu katika mengi ya kimichezo. Jina langu ni Sarah Caleb, lakini kila mtu sasa hivi anawaza tu dabi dabi dabi. Hiyo siku ya tarehe 8 kila mtu anaisubiri kwa hamu, na joto bado linazidi kuongezeka kuelekea DabiyaKariakoo. Tumesalia na masaa na sekunde na dakika itakapofika saa 11 na nusu, ambapo sasa mjadala wa wazi utakapofunguliwa rasmi katika dimba la Benjamin Mkapa, ndivyo hivyo uwanja utafurika na watu wataona boli inavyotembezwa pale kwenye pitch. Lakini Simba Sports Club hujivunia kwa kikosi cha sasa walichonacho na kocha waliyenaye, lakini Young Africans pia hujivunia kikosi cha sasa walichonacho, lakini pia na kocha waliyenaye. Okay, tuende tukaangalie rekodi ya kuanzia mwaka 2020 na inajumuisha michezo yote ya ligi kuu pekee. Jumamosi Novemba 7, 2020 Young Africans walipata goli moja, Simba Sports wakapata goli moja. Sarpong akapiga pena 32, Onyango akapiga pena 86. Jumamosi ya Julai 3, 2021 Simba Sports walipata 0, Young Africans wakapata moja. Moya akapiga penalty 11. Jumamosi ya Disemba 11, 2021 Young Africans walipata bao sifuri, lakini pia Simba Sports wakapata sifuri. Lakini Jumamosi ya April tarehe 30, 2022 Simba walipata sifuri na Young Africans wakapata sifuri. Jumamosi ya April 2024 ya tarehe 20 mwezi mwaka 2024 Young Africans walipata bao mbili, lakini Simba Sports Club wakapata bao moja. Aziz Ki akapiga penalty 19, Guede akapiga penalty 38, Cobran akapiga penalty 73. Lakini Jumamosi ya Oktoba tarehe 19, 2024 Simba Sports Club walipata 0, Young Africans wakapata moja. Kijili akapiga on goal 86. Kuelekea dabi ya tarehe 8, je, ni nani atatoka na ushindi wa sifa za Kariakoo na kuweza kutamba mtaani? Mimi na wewe hatujui, lakini matokeo yatakayofanyika siku ya tarehe 8 katika uwanja wa dimba Benjamin Mkapa ndiyo yatadhihirisha ukweli wote na nani atakuwa mshindi, na mengi yataendelea zaidi katika mchezo huo na baada ya mchezo huo. Endelea kusalia na sisi. Hii ni Niyako TV inatoa habari, burudani.